Katika jengo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui, na kwa maana hiyo ni kwamba hivi sasa basi mama atapokelewa hapo na viongozi mbalimbali, ambapo kwa mujibu tu wa itifaki ikiwa inaelekeza hivyo. Nikimwona pia yupo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa na baadhi tu ya viongozi wengineo mbalimbali kwa mujibu tu wa itifaki. Na hivi sasa tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewasili hapa na hivi sasa basi atashuka tayari hivi sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anashuka kutoka katika lile gari lake na moja kwa moja basi anaelekea katika ukumbi kwa ajili ya shughuli hii ya kisomo cha marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Na baada ya kuwasili hivi sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba wakati wote kutoka sasa basi pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi naye atawasili hapa muda si mrefu tu kutoka sasa. Fatuma, bila shaka tayari hivi sasa tunashuhudia viongozi wakuu wa kitaifa ndio wanawasili. Na kwa mnasaba huo ni kwamba wakati wowote shughuli yetu hii itakuwa ikiendelea rasmi sasa.
Na ujio wao hao maana yake hitima hii itaanza kusomwa rasmi kwa mujibu wa ratiba, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafika katika ukumbi wa afisi kuu ya CCM Zanzibar. Anasalimiana na viongozi mbalimbali na wa chama serikali na waliokuja kwa ajili ya shughuli hii muhimu, anasalimiana nao na baadaye bila shaka ataketi kwa ajili ya hatua nyingine za siku hii muhimu kuendelea. Anasalimiana pale na miongoni mwa tayari hivi sasa anaketi karibu na mjane wa hayati Abeid Amani Karume, Mama Fatuma Karume, na pembeni yake yupo Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tayari ameshaketi kwa ajili ya shughuli hii muhimu na anasalimiana naye pale kwa kujuliana hali na kubadilishana mawili matatu. Mama na msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC na ZBC, ni siku ya kumbukumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, miaka 50 toka aondoke duniani, na leo hii ni hitma, ni dua ya kumwombea heri, ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu katika imani kwamba kuna maisha baada ya dunia, na hichi ndio ambacho kinafanyika, kwamba kumwombea huko alipo mambo yaende vizuri kwa mujibu wa imani. Na nje ya ukumbi viongozi mbalimbali ambao wapo tayari kwa ajili ya kumsubiri mgeni wa mwisho kulingana na ratiba, ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi afike kwa ajili ya kuanza rasmi kwa shughuli hii. Lakini kwa upande wa wanawake tayari walishaanza kusoma dua ya kumwombea hayati Abeid Amani Karume.
Na kwa mujibu tu wa utaratibu Fatuma, ni kwamba mara tu baada ya kuwasili Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi shughuli hii itakuwa ikiendelea na kutasoma Quran tukufu, lakini pia baada ya hapo itafuata ni kisomo kile cha hitma na mawaidha yatafuata kwa mujibu wa utaratibu. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu ukiwa unaelekeza mara tu baada ya kuwasili Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia tunashuhudia mbalimbali uwepo tu wa viongozi, nikimwona pale yupo Balozi Ali Karume, lakini pia Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, waziri wa nchi ofisi ya Rais, bila shaka Mheshimiwa Jamal Kasim Ali na viongozi mbalimbali wakiwa wamepatana pamoja. Lakini wakati tunaiangazia maono na mengi ambayo ameweza kuyafanya, na kuweza kuyaweka kama ikiwa leo hii ndio nembo ya Zanzibar tunashuhudia hayati Mzee Abeid Amani Karume. Ni kushuhudia nchi yetu hivi sasa kwa maana kwamba inaendelea kukua katika swala zima la ukuaji ule, hali nzima ya umoja, mshikamano, lakini hususan katika kuwapa fursa wananchi katika kuweza kujitegemea, na mengi tunashuhudia miradi ya maendeleo ikiwa inaendelea hivi sasa. Lakini kwa mbali kama ambavyo tunasikiliza ni kwamba tayari inaashiria kwamba hivi sasa wakati wowote Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio watawasili hapa katika eneo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui.
Naam, mtazamaji wa TBC, ZBC na msikilizaji wa TBC Taifa, anayesubiriwa hapa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aweze kufika, na kama ulivyosema awali katika maono yake ni kujenga amani, utulivu na mshikamano. Ndicho kitu ambacho kinashuhudiwa hivi sasa. Tukizungumza Zanzibar, tunaizungumzia serikali ya umoja wa kitaifa ambayo inatoa fursa kwa chama kingine ambacho kilifanya vizuri zaidi katika uchaguzi mkuu kupata nafasi ya kuiongoza serikali. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ni kutoka chama cha ACT, Othman Masoud Othman ndio ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na tumemuona hapa katika siku hii muhimu. Hiyo inamaanisha kwamba kuna umoja wa kisiasa, wananchi wenyewe wana umoja na ushirikiano. Tunaona hatushuhudii kwamba kuna shida kwamba wananchi hawaelewani, labda kutokana na mitazamo ya kisiasa, labda kutokana na mitazamo ya imani au kutofautiana kwa namna moja ama nyingine. Tunachokishuhudia ni ushirikiano na kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili.
Na tayari hivi sasa ni kwamba msafara wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari hivi sasa umekwisha wasili katika eneo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui, na hiyo kama tulivyosema inamaanisha kwamba tayari shughuli hii itaendelea, na tunamwona hapo mjane wa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Mama Fatuma Karume akiweka ubani pale katika chetezo, lakini inamaanisha pia pale kuna dua ambayo atakuwa ameweza kuisoma. Tayari Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hivi sasa ndio anasalimiana tu na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, na tayari hivi sasa basi ndio anaingia ndani ya jengo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Na kama ambavyo taratibu nilivyokusomea pale awali tu kwamba baada ya kuwasili basi shughuli sasa zitakuwa zikiendelea na itasoma Qur'an tukufu na kile kisomo basi cha hitma kitakuwa kikiendelea kama kawaida ambavyo tunavyojua utaratibu unavyokuwa hasa katika kumbukumbu hii marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Na hii ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 itakumbukwa katika historia ya nchi hii ambavyo tunaweza tukasema kwamba wapinga maendeleo waliweza kufanya moja kati ya tukio ambalo hivi sasa ama leo hii tunalikumbuka, kuuawa kwa hayati Sheikh Abeid Amani Karume wakati katika eneo hili hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui, na ndiko ambako historia ikiwa inaandikwa kwa namna hivyo. Na tayari Mheshimiwa Rais hivi sasa ndio anaingia katika ukumbi huu wa CCM Kisiwandui. Hivi sasa basi ndio Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio anawasili hivi sasa na kuingia humu ndani katika ukumbi huu ambapo kutafanyika basi hitma na dua itakayokuwa ikisomwa hapa. Tusikilize taratibu kutoka kwa mshereheshaji katika hafla hii.
Karibu sana katika ukumbi huu.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshaketi katika eneo lake na amekabidhiwa vitabu kwa ajili ya kisomo cha hitma, na viongozi mbalimbali tayari wameshakabidhiwa vitabu Quran kwa ajili ya Ajili ya kisomo cha hitma, na tayari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anaonekana akianza kusoma. Ameshafungua kurasa na ameanza kusoma, na wengine wanaendelea kuomba dua, na inaonekana viongozi mbalimbali wakitia ubani kwa ajili ya kumwombea marehemu hayati Abeid Amani Karume ya kheri kwa huko aliko hivi sasa. Na mambo mengi ambayo hayati Abeid Amani Karume atakumbukwa, mbali na kuenzi umoja, mshikamano na utaifa kwa ajili ya amani ili kuleta maendeleo ya nchi. Vile vile katika masuala ya ukuaji wa viwanda, Zanzibar hapo awali ilikuwa ina viwanda mbalimbali vya sabuni, vya mafuta, na ndicho ambacho tunakishuhudia hivi sasa serikali zikitekeleza kufikia hatua hiyo. Na sasa tumsikilize mshereheshaji mkuu.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi litariqil aqwam, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Rais mstaafu wa Zanzibar awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Mwenza wa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Amir, Mwenza wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, Mufti Mkuu wa Zanzibar Samahat Sheikh Saleh Omar Kaabi, Kaimu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Sheikh Hassan Othman Ngwali, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Khamis Ramadhan Abdullah, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara Ndugu Abdurrahman Kinana, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Saidi, mjane wa Rais wa kwanza wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Fatma Karume, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Mwinyi Talib Haji, mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri wa SMT na SMZ mliopo, waheshimiwa mabalozi wadogo munaowakilisha nchi zenu Zanzibar na wakuu wa taasisi za kimataifa mliopo, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa makatibu wakuu na wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa dini, mashekhe mbalimbali, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali nyote mliopo, waandishi wa habari, ndugu wananchi kwa ujumla mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 2022 ni siku adhim ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nisome ratiba yetu hii ya shughuli yetu hii ambayo tumo humu tumejumuika kwa jambo hili. Baada ya kumaliza kuisoma ratiba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutamkaribisha kwa ajili ya fatha ya ufunguzi pamoja na dua Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano na amani, Dr. Alhad Musa Salu. Baada ya kutufungulia fatha na dua, kitakachofuatia Mheshimiwa mgeni rasmi ni Qur'ani tukufu. Qur'ani hiyo itasomwa na Al-Ustaz Abdurrahim Talib Abdallah ambaye huyu ni miongoni anatoka katika lujna ya wasomaji wa tajwidi hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikiliza matayasara ya Qur'an, kinachofuatia ni kisomo cha Qur'ani kwa ujumla pamoja na kuhitimisha. Na kisomo hicho Mheshimiwa Rais utakiongoza wewe, na mhitimishaji wetu atakuwa ni Sheikh Salum Juma Faki, umaarufu ni Sheikh Murid. Baada ya kumaliza kitendo hicho cha kuhitimisha, kinachofuatia ni mawaidha. Mawaidha hayo yatatolewa na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamis Abdul Hamid. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata mawaidha hayo, kinachofuatia ni ugawaji wa dhifa na kaswaida kidogo kwa mnasaba wa hili tukio letu tulilojikusanya hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupitia kitendo hicho, hapo inachofuatia ni dua ya kufungia shughuli yetu hii kama vile ratiba inavyojieleza. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salu kwa ajili ya fatha ya ufunguzi na dua. Sheikh Alhad, falyatafadhal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية المغفرة لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اغفر أمواتنا وأموات المسلمين وخاصة عبدك هذا المقصود Abeid Amani Karume. E Mola mtukufu, tunakuomba msamehe mja wako huyu Abeid Amani Karume, yeye pamoja na mashujaa wote waliotangulia waliojitolea kwa ajili ya nchi hii ya Zanzibar. Ya Rabbi, mrahamu yeye na mashujaa wengine wote na wote wazee wetu waliotutangulia, mashaikh na wanaozuoni mbalimbali katika nchi hii. Ya Rabbi, tunakuomba pia endelea kuwabariki viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, mruzuku afya njema na umwezeshe ya Rabbi kuwatumikia Watanzania kwa namna ambayo wewe unaipenda na kuiridhia, pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais wa kwanza wa Zanzibar, Makamu wa Rais wa pili wa Zanzibar, na viongozi wote, marais wastaafu na viongozi wote waliopo hapa wa serikali. Ya Rabbi, wasimamie na uwaruzuku afya njema na uwawezeshe kuwatumikia Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla wao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan, endelea kuwarehemu wazazi wetu waliotangulia na Waislamu wote duniani, lakini endelea kuibariki Zanzibar, endelea kuibariki Tanzania, endelea kuibariki Afrika. Tunakuomba haya kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan na kwa utukufu na baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, tunatambua uwepo wa mwenyeji wetu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Abdallah Juma Sadala Mabodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kitendo hicho cha dua, hivi sasa tutamkaribisha Al-Ustaz Abdurrahim Talib ili atupe ma tayassara min al-Quran. Ustaz, falyatafaddal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين.
ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim ta'ala wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikia kisomo hicho cha Qur'an ambacho kimesomwa na Ustaz Abdurrahim Talib, ni miongoni mwa wasomaji wakubwa kabisa wa tajwidi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kitendo hicho, kinachofuatia sasa hivi ni kisomo cha Qur'ani kwa ujumla, na wale ambao hawakupata juzuu wasikae kimya, kwa sababu tuko katika lengo la kumwombea dua mzee wetu. Kisomo hicho baadaye itafuatia na kuhitimishwa na Sheikh Salum Jumafaki ambayo maarufu ni Sheikh Muridu.
بهم الله.
إلى ما صاروا إليه قبلنا، وبارك اللهم فيما صاروا إليه ولنا، واجعل فيه فرحنا لا ترحنا، واجعل ملك الموت عليه السلام المؤكل بقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رحيما خفيا، واجمعنا وإياه مع من كان صديقا نبيا والشهداء والصالحين في جنة عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا، لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم تعالى بلغ رسول النبي الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية وتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في عملنا وعمارنا وبركة في أرزاقنا ونوي لكم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقنا في الدين وعلمنا تاويل التفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك اجعلنا من عملنا آمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك اجعلنا من عملنا آمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك اجعلنا من عملنا آمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله آمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم أثبنا بمحفظك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم. وصل اللهم ثواب ذلك مثاب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفينا مولانا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخينا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا وأهل أدنا وأد آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أحسن إليه أو أحاطت شهوات قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجله وسببه وأنت أعلم باسمه ونسبه وأصوله وفروعه وحواشيه من النسب والدين. اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فكك له من النار، اللهم اجعله فكك له من النار، اللهم اجعله فكك له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر لهم وارحمهم وجمعنا معهم في دار كرامتك ومسكر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. أثابكم الله.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baada ya kuhitimishwa kwa Qur'an na Sheikh Muridu, hivi sasa kitendo kinachofuatia ni kumwita mjumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar Sheikh Khamis Abdul Hamid ili tupate mawaidha. Sheikh Khamis, falyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa ruhusa yako na ruhusa ya ugeni wako, naomba niseme machache kutokana na tokeo hili la kuja kumtakia rehma mzee wetu, na huku kumezingatiwa kwa wote waliohudhuria inshallah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam fi hadithi al-qudsi: ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, walzam man ahbabta fa innaka mufariqun lah, wa'lam anna sharafa al-mu'min Qiyamul layl. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Aya hii na hadithi ya kufungulia inatueleza, sema Muhammad, watakufisheni malaika waliowakilishwa kwenu, kisha kwa Mola wenu mtarejea. Hiyo ni sura 12 32 aya 11. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemteremkia katika hadithi al-Qudsi, ni maneno ya Allah anaambiwa, ya Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyoishi ujue siku moja utaondoka. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na tenda utakavyotenda basi utalipwa. Walzam man shi'ta au wahbib man shi'ta, mlazimu mtakaye au mpende mtakaye, fa innaka mufariqun lah, iko siku utafarikiana naye. Waalam, najua anna sharafa almu'min qiyamu llaili, utukufu wa Muislamu ni kusimama usiku akaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mengi ya kusema katika hadhara kama hii, na dakika nilizopewa zina kikomo, lakini nitazungumza kutokana na Qur'ani inavyosema na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiunganisha na kazi aliyoifanya mzee wetu huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwombea dua aliyokuwa ametangulia mbele ya haki, basi hiyo ni wajibu kwa Waislamu, na hiyo imo katika Suratul Hashr ambayo ni sura ya 59 aya ya 10. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ingawa kisa kimeanza nyuma huko kwa kugawa faiu iliyopatikana katika kitongoji cha Bani Nadhir, lakini aya ina munasaba na wale watakaokuja baada ya hao, na kawa wanasema, ewe Mola tusamehe sisi na wasamehe waliotangulia kabla yetu sisi ambao wamo katika imani. Rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usitujalie tukawa na hikdi na choyo kwa Waislamu wenzetu. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wewe ni mpole na una rehma. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, hiyo iko katika sura ya 33, sura ya 36, sura ya 53 aya 39 mpaka 41. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Mwanadamu hakuna atakacholipwa ila kile kile alichokitenda. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, na hakika vitendo vyake vitaonekana. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, tena atalipwa malipo ya kukamilika, malipo anaweza akapata hapa ulimwenguni na kesho akhera pia. Tukija kidogo hapa kabla hatujaingia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa munasaba huo basi marehemu ametuwekea misingi iliyokuwa mizito, na ikiwamo msingi wa taaluma. Ametuwekea misingi mizito ya taaluma, na hii katika mwaka 1972 ambao ndio mwaka aliotutoka, tayari alikuwa ameshatuwekea msingi wa chuo cha Kiislamu. Kenda kukifungua baada ya wiki tu akaondoka. Hili ni tendo ambalo ameliweka, na miongoni mwa hao chuo cha Kiislamu toka 72 Kimetoa maulama, kimetoa watu mpaka madokta, kimetoa ambao wanaendesha hapa na nje ya nchi yetu. Siwezi kusema nikiwa mwana mimi pia. Kwa hivyo miongoni mwa matunda yake mzee ametuwekea hii kwa sababu ije imfae kesho akhera, na itamfaa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia atapoondoka mwanadamu anaacha mambo matatu ambayo ni muhimu sana. Idha mata al-insan, katika riwaya, lakini inajulikana hasa idha mata ibnu adam, na riwaya imepokea idha mata al-insan, atakapofariki mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, itakuwa amali za kutenda mwenyewe ndio tayari zimeshaondoka au zimeshakatika, ila mambo matatu yataendelea kuweza kubakia. Akasema sadaqatin jariya, ukifanya sadaka ambao sadaka hiyo itaendelea na itawafaa baadaye, basi na yeye huko aliko atakuwa anapata fungu lake. Au ilmin yuntafa'u bihi, au akaweka misingi ya elimu ambayo italeta manfaa na huko aliko naye anapata. Au waladin salihin yad'u lah, au akaacha mtoto aliyokuwa mwema na mtoto huyo akawa anamwombea dua. Hapa riwaya waliofasiri wanasema si lazima mtoto wa kumzaa, bali Waislamu pia watakuwa wanajumuika, kwa sababu ile imani yake ndio iliyosababisha yeye kuombewa dua. Hapa imekuja au waladin salihin yad'u lah, imesisitizwa kwa sababu mtoto ana umuhimu zaidi kwa baba, na sisi tunafuatia. Kwa hivyo tumekaa hapa kuweza mtoto na sisi tuliopo kuweza kuyataja hayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuhusu huyu atakayekwenda ndani ya haki, yatajeni mazuri yake. Udhkuru mahasina mautakum, si vibaya kusema yalokuwa mazuri ya wanaotangulia kabla sisi. Wakufu an masawihim, kama yako yaloteleza basi hayo yafinikeni, haina haja kuyasambaza hata kama yalikuwa sio, lakini yale mema ndiyo ambayo yatakayotangazwa. Mtume ametuambia hivyo, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, kwa sababu sisi ni mashuhada katika ardhi hii. Tunalolishuhudia ndilo linalokuwa kwa Allah, nalo analipa nguvu kabisa. Namalizia kwa sababu nimeambiwa nisikae sana, namalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo. Lilipitishwa janaza, yaani maiti anakwenda zikwa, akasema waliopo pale, mtu huyu alikuwa mzuri, wakamtaja kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Bas neno hilo tu, wajabat. Lakini akapitishwa mwingine akatajwa kwa vibaya, na yeye vile vile akasema wajabat. Masahaba ikabidi wamuulize, walipotajwa kwa wema umesema wajabat, na alipotajwa kwa ubaya pia umesema wajabat. Fama wajabat ya Rasulullah, kipi kilichozalimika? Akatoa fasiri wa hadithi hii, yule alopitishwa mkamtaja kwa wema, wajabat alaihi aljanna, na yule aliotajwa mkataja kwa mabaya yake, wajabat alaihi nar. Akasema antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Kwa hivyo tunalolishuhudia kama jema, Allah anajua kwamba hili lilikuwa jema. Na hapo hapo akasema semeni yalokuwa mazuri ya maiti wenu, ama yale mabaya yafunikeni. Udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni yalokuwa mazuri ya wale wanaotangulia mbele ya haki na yaficheni yale mabaya, kwa sababu si wajibu kuweza kuyataja. Kwa vile muda nilopewa hauna kikomo zaidi, na mimi nifikie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, baada ya kusikia maneno hayo ya nasaha, maneno ni machache tu lakini maana yake ni pana, na sote tuliokoko hapa yametugusa maneno hayo. Tumwombee shekhe wetu Sheikh Hamis, Allah ampe kila la kheri, ampe baraka katika ilmu yake, na sisi turisi ilmu yake, sababu hawa ndio watu wa kurisi ilmu zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mawaidha hayo, kinachofuatia ni kaswida pamoja na ugawaji dhifa. Wanafunzi tafadhalini kwa kutupa kasida inshallah, na shughuli za ugawaji dhifa ziendelee.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC na TBC Taifa, basi bila shaka huyo alikuwa ni mshereheshaji. Lakini sasa kwa mujibu wa taratibu ni kaswaida itafuata hapa, lakini kwa wazi kabisa Sheikh Hamisi Abdul Hamidi alikuwa akitoa mawaidha ambayo yenye mnasaba kabisa na shughuli yetu hii. Kumbuka ni kumbukumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ambayo inafanyika hapa afisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar. Basi wakati huu tuchukue nafasi ya kuweza kuisikiliza kaswaida ambayo inasomwa na wanafunzi wa madrasa ambao hivi sasa watakuwa wanaendelea kuisoma hapa, na baada ya hapo basi kama ambavyo taratibu imeelezwa ni kwamba kutakuwa na ugawaji wa dhifa. Baada ya hapo basi shughuli itaendelea na itakuwa ni katika eneo lile la kaburi kule chini ambako basi huko nako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wengine basi wataelekea huko kwa ajili ya kusoma dua pale kaburini pamoja na kuweka yale mashada ya maua. Sasa tusikilize kaswida.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ولن يضيق رسول الله جاهك بذا الكريم تجلى باسم منتقم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
يا
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم.
الكرم. يا ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
والطف بعبدك في الدارين، إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع وأذن لصحبي صلاتي منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم.
الكرم. يا ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ما رنحت عذبت الباني ريح صبه وأطرب العيسى حد العيس بالنغم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الله.
الكرم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
يا ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikia kasida kutoka kwa vijana wa Madrasa Naim ya Kikwajuni, kitendo kinachofuatia muda huu ni dua ya ufungaji wa awamu yetu hii ya kwanza. Dua hiyo itasomwa na kaimu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwale. Sheikh Hassan Othman Ngwale, falyatafaddal mashkura.
الفاتحة. إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لأهل المقصود، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. واغفر جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها. اللهم أدخل في قبورهم الضياء والنور والبهجة والحبور. اللهم جاف الأرض عن جنبيهم، اللهم جاف الأرض عن جنبيهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Ali Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Shughuli yetu mheshimiwa hii ina awamu mbili. Awamu ya kwanza alhamdulillah tumemaliza. Tumwombe Allah kisomo hichi na dua hizi zote zimfikie mzee wetu amsamehe na sisi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, awamu ya pili itakuwa ni sehemu ya kaburini. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, wewe na meza kuu yote pamoja na Mheshimiwa Balozi Karume ajumuike na nyinyi kuelekea katika eneo la kaburi.
Na wale waheshimiwa wengine viongozi wetu wapendwa, tunaomba wao tubaki hapa hapa kwa ridhaa yetu sote, ili shughuli huko iendelee. Allah tuwafikishe. Mheshimiwa, tunaomba tuongoze kwa hilo.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Naam, msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC na ZBC, usomaji wa Quran umekamilika na vile vile dua kwa upande wa wanawake umekamilika, na hivi sasa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine wanaondoka ukumbi wa juu na kuelekea eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya dua, na viongozi wengine wamesimama tayari wakijiandaa kuelekea eneo la dua, na wakifika huko itasomwa dua katika eneo la kaburi, na dua hizo zitasomwa kwa imani tofauti. Watasoma Waislamu, watasoma Wakristo na watasoma vile vile Wahindu, na baadaye yatawekwa mashada ya maua juu ya kaburi la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Baada ya hapo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ataondoka na atafuatiwa baadaye na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuondoka, na vile vile baadaye waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa wataondoka katika eneo hili la afisi kuu ya CCM Zanzibar. Na hivi sasa wanaonekana viongozi mbalimbali wakielekea katika eneo la kaburi la chini kwa ajili ya hatua nyingine ya kusoma dua. Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC wanaonekana hivi sasa katika eneo hili la dua. Tayari waliofika ni pamoja na wanaonekana hivi sasa wabeba mashada ya maua wanaelekea katika eneo la kaburi, wakibeba mashada ya maua na kutoa.
Na mtazamaji wa ZBC, TBC na TBC Taifa, ni kwamba hivi sasa basi wakati viongozi mbalimbali wakiwa wanaelekea katika eneo lile la kaburi la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ambalo lipo hapa hapa katika jengo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui, nje pale kidogo ndiko ambako kuna eneo hilo la kaburi, na hapo basi kutafanyika shughuli mbalimbali ikiwemo kusomwa dua katika eneo hilo la kaburi ambako kutasomwa dua ya madhehebu mbalimbali ikiwemo Waislamu, Wakristo na Wahindu. Lakini pia sambamba na dua hiyo kutakuwa na shughuli ile ya uwekaji wa mashada maua juu ya kaburi la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambako hapo tukishuhudia pia viongozi wakuu wa kitaifa wataweza kuweka maua hayo katika eneo hilo. Na bila shaka kama ambavyo mtazamaji hivi sasa askari hao wakionekana wamebeba yale mashada ya maua, na viongozi watakapofika hapo basi mmoja baada ya mwingine atakuwa akichukua shada la maua na kuweka juu ya kaburi la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye basi hivi sasa ndio anatoka ndani ya ukumbi katika jengo hili la afisi kuu ya CCM Kisiwandui na anaelekea basi kule chini kabisa ndiko ambako katika eneo lile la kaburi kwa ajili ya shughuli nzima pia ya usomaji tu wa dua pamoja na uwekaji Wa shada ama mashada maua katika eneo hilo la kaburi. Fatuma, wakati nilikuwa nikikusikiliza unapitia pitia mawili matatu na tulikuwa tukisikia pale katika moja kati ya jambo kubwa nzuri ambalo leo hii limeweza kuwekwa kuzungumzwa hapa. Nilikuwa nikimsikia pale msoma mawaidha ama mtoaji mawaidha Sheikh Hamisi alieleza pale miongoni mwa mambo ambayo yatakumbukwa na yenye kuleta kumbukumbu nzuri sana kwa hayati marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ni ujenzi wa chuo cha Kiislamu ambacho kipo kule maeneo ya Mbweni. Unaweza kusema hili ni eneo ambalo bila shaka iliko maeneo ya Mazizini, bila shaka ndio eneo ambalo unaweza kusema kwamba marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ameweza kukianzisha chuo hiki cha Kiislamu ambacho leo hii tunashuhudia uwepo tu wa masheikh mbalimbali ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupitia katika chuo hichi na kusoma. Lakini pia ujenzi wa chuo hichi unaweza kusema kwamba pia ilikuwa ni sehemu ya uanzishwaji tu wa kuenea pia kwa elimu hii hasa ya dini ya Kiislamu na elimu kwa ujumla wake. Kama tujuavyo kwamba elimu haina mwisho. Chuo kile kimekuwa na msaada mkubwa sana katika kuwaibua na kuwaendeleza wanafunzi wa Zanzibar na Tanzania, lakini pia hata kuna wanafunzi wengine kutoka nje ya nchi wanakuja pia kusoma katika chuo kile na inakuwa ndio wanapata elimu kubwa sana kwa ujumla wake.
Imani ya dini ndio ambayo inajenga jamii, inajenga ustawi bora wa jamii kwa kufuata maadili ambayo ni ya dini, lakini vile vile yanaenda sambamba na maadili ya utamaduni, ambapo kwa pamoja sasa tunajenga jamii bora. Katika swala ya elimu, japo katika upande wa elimu ya dini ya Kiislamu ambao alihakikisha unafanikiwa, lakini pia katika elimu hii ya kawaida vile vile alitoa kipaumbele katika sekta hiyo ili kila mmoja aweze kuepukana na adui ujinga. Watu waweze kupata elimu, wasome. Sasa hivi tunaizungumzia Zanzibar nyingine kabisa, huwezi kuilinganisha na Zanzibar ya miaka ile wakati wa mapinduzi, ambapo Wazanzibari wengi walikuwa hawana elimu katika masuala mbalimbali hasa ya kimaendeleo kama tulivyo hivi sasa. Lakini hivi sasa wamepata fursa, serikali imeweza kutoa elimu kwa wananchi wake ngazi mbalimbali, kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo. Hapo awali vyuo vingi vilikuwa upande wa Tanzania bara, lakini hivi sasa unakuta vyuo vikuu vile vile vipo Zanzibar. Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar pia wanapata nafasi ya kusoma fani mbalimbali ambazo zinaisaidia serikali katika kujiongoza katika sekta mbalimbali, kwa sababu tayari Zanzibar ina wasomi na maendeleo yanaonekana katika sekta hizo ambazo pia zinasimamiwa na wananchi wa Zanzibar wenye elimu katika sekta husika. Na hivi sasa kinachoendelea ni katika kaburi.
Wastaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mliopo, viongozi wa chama na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venansi Salvatore Mabeyo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini mliopo.
Kitakachofuata sasa ni kusomwa dua eneo la kaburi, na tayari viongozi mbalimbali waliofika katika siku hii muhimu ya kumbukumbu ya hayati Abeid Amani Karume wamefika hapo.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni kaburi la aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 aliuawa kwa kupigwa risasi. Na leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya maadhimisho na kumbukumbu ya kifo chake, ikiwa ni pamoja na kumwombea dua na kuweka mashada ya maua katika kaburi lake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, inaomba sasa nikupitishe kwenye ratiba yetu katika kilele hiki cha maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muda mchache ujao kuanzia hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tutaanza kuweka mashada ya maua katika kaburi hili kwa utaratibu ambao utatangazwa. Mara baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Rais pamoja na baadhi ya viongozi tutahamia upande wa kaskazini mwa kaburi hili kwa ajili ya pamoja na sala ambazo zitaongozwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini.
Watakaotajwa hapo baadaye. Kukamilika kwa dua pamoja na sala ndio kutakuwa mwisho wa ratiba yetu ya kilele cha maadhimisho haya. Tunatarajia Mheshimiwa Rais uendelee na ratiba zako nyingine za ujenzi wa taifa hili kama ikikupendeza, mara tu baada ya dua pamoja na sala. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba sasa tuendelee na utaratibu wa uwekaji wa mashada ya maua katika kaburi hili. Mheshimiwa Rais, tutaweka mashada ya maua idadi 6 katika kaburi hili ifuatavyo. Shada la kwanza litawekwa naye Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Shada la pili litawekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Shada la tatu litawekwa na Jenerali Venansi Salvatore Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, kwa niaba ya wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Shada la nne litawekwa na kiongozi wa mabalozi wadogo hapa Zanzibar. Shada la tano litawekwa na mwakilishi wa familia ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, na shada la sita na la mwisho litawekwa na mwakilishi wa wazee wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutoa utaratibu huo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, inaombwa utuongoze katika tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Karibu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa uweke shada la maua. Jenerali Venansi Salvatore Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, inaomba uweke shada la maua. Kiongozi wa mabalozi wadogo Zanzibar, balozi wa India, Mheshimiwa Balozi Bhagwat Singh, inaombwa uweke shada la maua. Mwakilishi wa familia ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Balozi Ali Karume, inaombwa uweke shada la maua. Mwakilishi wa wazee wa Chama cha Mapinduzi, unaombwa uweke shada la maua. Mheshimiwa Rais, na huo ndio mwisho wa uwekaji wa mashada ya maua. Inaomba sasa tuhamie upande wa kaskazini wa kaburi hili kwa ajili ya dua pamoja na sala.
Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa uwekaji wa mashada ya maua katika kaburi hili kunatupa nafasi ya dua pamoja na sala kwa marehemu. Katika kumwombea marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ambao watatuongoza kwa dua pamoja na sala, na viongozi hao ni hawa wafuatao. Kwa niaba ya dini ya Kiislamu tunaye Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye atatuongoza kwa dua. Kwa niaba ya dini ya Kikristo tunaye padri kutoka kanisa la Anglican Dayosisi ya Zanzibar atatuongoza kwa sala, na mwisho ni kiongozi wa dini ya Hindu kwa niaba ya jamii ya Hindu Zanzibar atatuongoza kwa dua. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba sasa nimkaribishe Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi atuongoze kwa dua. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola mtukufu, mtandika mbingu na ardhi na mwenye kumiliki watu na vilivyomo katika mbingu na ardhi, tunakuomba kwa uwezo wako umghufirie madhambi yake mja wako Abeid Amani Karume na umpandishe daraja za juu peponi. Ya Rabbi, hakika mja wako huyu alikuwa ni mkweli na alikuwa na huruma juu ya raia zake, mpaka alisema kwamba mimi siriziki wala sitotulia, moyo wangu hautulii mpaka nione kila Mzanzibari analala pazuri, anakula kizuri na anavaa vizuri. Na hayo akayatekeleza kwa vitendo. Tunaona makazi mazuri, hatutaki kuambiwa, tunayaona yote haya. Tunaona barabara alizotandika. Ya Rabbi, kama alivyowajengea Wazanzibari makazi mazuri ya fahari, na wewe mjengee makazi mazuri huko peponi. Ya Rabbi, aliwatendekia njia mbalimbali za barabara kupita ili wasipate tabu kwa miguu na kwa magari. Ya Rabbi, na wewe mtandikie njia apate kupita haraka huko kwenye sirafi, aingie peponi kama kumweza. Ya Rabbi, tunakuombea, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi mjalie mja wako huyu akae peponi, yeye na mwenza wake Mheshimiwa Mama Fatuma Karume, wakae peponi kwenye furaha ya milele. Jalie watoto wake wape subra na uvumilivu na upandishe daraja na wajalie kheri za dunia na akhira, wakaishi na baba yao huko peponi. Ya Rabbi, tunakuomba uzidishe uweleji na busara na uongozi bora kwa viongozi wetu tulionao madarakani kipindi hiki awamu ya 8, hasa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na makamu wake wawili Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah. Wajalie inshallah, wape moyo mzuri na busara, wapende wananchi na wapendwe wao na wananchi, ili maisha ya Zanzibar yawe mazuri zaidi, tuwe hatuna tabu aina yote. Ya Rabbi, tunakuomba vile vile umpe moyo busara kiongozi wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, aongoze vizuri na awe na moyo wa thabiti, na awasaidie wa Tanzania na waweke pahala pazuri na maisha yao ya maisha bora, na ukamtie peponi yeye na mwenza wake, na wakaishi yeye na watoto wake huko katika pepo wastarehe kama ilivyo kwamba wamewastarehesha wa Tanzania na Zanzibari hapa duniani. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie, utupe mvua yenye kheri katika nchi zetu hizi. Hiki ni kipindi cha mvua, lakini tunaliona jua hili, tunaliona hili. Ya Rabbi, tupe mvua zenye kheri, zenye kuotesha matunda, zenye kuzalisha, zenye kutoa mimea, zisiwe mvua za gharka wala za mumbu, wala zisiwe mvua wala zisiwe mvua zenye kuharikisha. Ya Rabbi, amin. Ziwe mvua zenye kuotesha matunda
Na kuzalisha mimea na kuwa tutilia maji majumbani mwetu, ardhi iwe na maji kama kawaida, na tuwe hatuna shida ya maji kwa nchi yetu hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala, ujalie utupe imani, unganishe nyoyo za Wazanzibari, wapendane, wafikiane, wasaidiane, na iwe hakuna hata mmoja anayemchukia mwenzake. Ya Rabbi, kila ambaye kwamba anaanzisha fitna katika nchi hii usimpe nguvu, na kila ambaye kuwa analeta kuwasha moto wa fitna, ya Rabbi uzime na usiwake tena. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.
Anayefuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni Padre Stanley Nicholas Lichinga ambaye ni katibu wa Dayosisi ya Anglican hapa Zanzibar, atuongoze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Maandiko yanatuambia kwamba katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo wao, iigeni imani yao. E Mungu Bwana wa rehema, tunamuombea kwako mtumishi wako Abeid Amani Karume ambaye tunaikumbuka mbele zako leo. Umjalie mahala pa kuburudika, furaha na amani na mwanga wa nuru yako kwa Kristo Bwana wetu. Tunawakumbuka pia wale wote walioshiriki katika kipindi chote cha uongozi wake ambao wamelala. Tunawakumbuka pia marais amani katika utawa wote na ustahivu. Tunaiombea serikali yetu ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ujalie kama vile ulivyomjalia mtumishi wako Abeid Amani Karume kuiongoza nchi hii na kutupa kipindi kizuri chenye amani na utulivu hata tukafikia maendeleo tuliyokuwa nayo sasa. Wabariki viongozi wetu waliopo hapa ili nao katika zamu yao watuongoze kama upendavyo wewe. Utujalie sisi tunaoongozwa nao wananchi tuwe wavumilivu, watiifu, wazalendo, wacha Mungu, ili katika majira yetu na pale Bwana utakapotuchukua kama mwenzetu ulivyomruhusu aifariki dunia hii, mwisho tukapokee taji ya uzima milele huko mbinguni baada ya kukutumikia hapa duniani. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Roho yake Abeid Amani Karume kwa rehema ya Mungu astarehe kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, inaomba nimwite kiongozi wa dini ya Hindu kwa niaba ya jamii ya Hindu hapa Zanzibar, Sheikh Nikhil Maharaj atuongoze kwa dua.
आज हम एक महान व्यक्तित्व के लिए यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं, जिसने समग्र जीवन संघर्ष किया है और अपना जीवन भी ज़ांज़ीबार को अर्पण कर दिया। ऐसे महान व्यक्तित्व Sheikh Abeid Amani Karume, first president of Zanzibar, जिसने ज़ांज़ीबार के नागरिकों अपने देश का गौरव दिया, ऐसे महान व्यक्ति को एक महान धर्म, दुनिया के सबसे प्राचीन धर्म और प्राचीन सभ्यता हिंदू सनातन धर्म ना दरेक सभ्यों द्वारा और शिव शक्ति हिंदू मंदिर के ट्रस्ट कमेटी के द्वारा आज हम श्रद्धांजलि अर्पण कर रहे हैं। वेदों के द्वारा शांति पाठ करके हम ऐसे महान व्यक्ति को हम शांति अर्पण करें। हरि ओम। द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगो शान्तिः पृथिवी शान्तिरोगधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वज्ञो शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
Mheshimiwa Rais, na huo ndio mwisho wa dua pamoja na sala. Kukamilika kwa dua pamoja na sala ndio kunakamilisha kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa nasi, na sasa unaweza kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa hili. Asante.
Na mtazamaji wa ZBC, TBC na TBC Taifa, basi hivi sasa tayari lile tukio la kusomaji wa dua katika kaburi, lakini pia uwekaji wa mashada ya maua ndio limekamilika pale chini, ambako tayari basi hivi sasa viongozi wakuu wa kitaifa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wakuu wa kitaifa basi hivi sasa ndio wanaondoka katika lile eneo la kaburi na kwa ajili basi ya kuendelea na shughuli nyingine za kitaifa kwa mujibu tu wa utaratibu. Fatma, alikuwa na wakati mwingi sana ulikuwa unajaribu kuangalia na kuangazia mawili matatu. Wakati huu tunaelekea na kuhitimisha, pengine una lipi la kuweza kugusia gusia?
Bila shaka msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC na ZBC, hivyo ndivyo siku ya kumbukumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume hapa Zanzibar inahitimishwa na viongozi wa serikali, wa chama na wananchi waliojitokeza katika zoezi hili kwa pamoja wamekamilisha tukio hili muhimu la hitma ya kumwombea dua kiongozi wetu hayati. Kwa niaba ya wote walioshiriki matangazo haya kutoka afisi kuu ya CCM Zanzibar, mimi ni Fatma Matulanga.